Ni kuongeza au kuondoa, kuongeza au kuondoa sauti za mwanzo, sauti za mwanzo au za katikati, au za katikati za maneno mbalimbali, za maneno fulani fulani. Tunaweza kusema za maneno fulani fulani, yaani au mbalimbali, za maneno fulani fulani, maneno yoyote. Sasa tutaangalia mfano wa maneno hayo. Mfano wa maneno, kwa mfano tuangalie mfano. Mfano neno hospitali. Neno hospitali. Hospitali. Soma hospitali.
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 Unafikiri wengi huwa wanalisomaje hili neno au wanatamkaje neno hili kimakosa? Huwa wanalitamkaje neno hospitali hili? Nani anaweza akatuambia? Yes. Wanasema hospital. Hiyo hospital ni Kiingereza. Sasa sikutaka tuseme kwa Kiingereza, kwa Kiswahili hili neno hospitali wengi huwa wanalikosea kulitamka. Wanalitamkaje au kusomaje?
Hospitali.
Hospitali. Mwingine? Unasema wewe?
Hospitali.
Ehe.
Hospitalini.
Nini?
Hospitalini.
Hebu
Hospitali.
Huyu amepata. Hebu sema tena.
Hospitali.
Hospitali. Sasa unaona neno hili hapa wengi huwa wanatamka wanasema hospitali. Sema hospitali.
Hospitali.
Wao wanasema hospitali. Sema hospitali.
Hospitali.
Hili ndilo neno sahihi linatakiwa litamkwe hospitali. Hili ni kosa. Ameondoa hii herufi ya mwanzo au hii sauti ha, ha, ha. Yeye ameweka o, o, amebakiza ikabaki o, o, badala ya ho imebakia o. Hospitali. Neno lingine linalofanana na lenye sauti ha, ha ambalo huwa wanalikosea ni lipi? Kwa mfano neno hapana, tunatakiwa tutamke hapana. Hili ndio neno sahihi. Kimakosa wanasemaje? Eti wanasema hapana, hapana, hapana. Anaondoa hii sauti ha, mnasema hapana. Yaani huko mjini kabisa, lakini unakosea neno kama hilo. Neno lingine wengine hapa wanasema kwa mfano hapa tuangalie neno asali. Hili ni neno sawa sawa. Sema asali.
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 Unafikiri kimakosa wanasemaje? Wanasema hasari. Naomba hasari. Hasari. Haya ni makosa. Amejiongezea Sauti hapa ya neno ha, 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 wakati ni neno asali. Kwa hiyo neno sauti nyingine a, aibu. Kwa mfano aibu, atasema eti wewe huna hata aibu, haibu, huna hata aibu. Badala ya kusema aibu, eti ona haibu. Umeona? Kuna wengine badala, kuna neno kwa mfano hii hapa useme rahisi. Soma hivi, sema rahisi.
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 Hapa hata unafikiri hili ni neno liko sawa kwenye kutamka hapa, atasemaje?
Rahisi.
Ehe. Kwa hiyo yeye atakuwa analitamka anasema hiyo ni rahisi. Hiyo ni rahisi sana. Hili ni kosa. Badala ya rahisi, yeye anatamka kwamba rahisi. Sasa kwa mfano anatamka Rais wa Jamhuri ya Muungano. Neno rais tuseme kama hivi, rais, raisi hivi, rais, rais wa Jamhuri, rais sio rahisi, rais. Yeye atawekaje? Atasema rahisi, rais wa Jamhuri. Hii kosa. Mane. Hapa tunaondoa hii. Haya, sawa. Maneno. Ah, kumbe muko vizuri. Ehe, vizuri sana. Je, kuna mwingine anaweza kuongezea maneno? Haya, sasa kwa mfano haya. Atulia. Andazi atasema anasema handazi. Hodi atasema hodi nyumbani. Badala ya hodi, hodi ndani, anakwambia hodi, hodi ndani.